Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa hazina ya bima yani Insurance Regulatory Authority humu nchini na aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambo Mabonga amesema kuwa itakuwa ni jambo la busara zaidi iwapo wakazi watajitokeza kwa wingi ili kujisajili na bima mashinani.
Bima ni kuhakikisha kwamba tumeleta at least hii agenda ya kuhakikisha kwamba watu wetu they are protected na insurance ambayo wanaelewa, na wakinunua product, sisi kama authority tunahakikisha ya kwamba they get the value of their money. And what we realize wakati nimetembea katika taifa hili, we have established that some of them even have actually insurance, but they don't understand.
Kwenye kikao hicho cha uhamasishaji, mwenyekiti Mwambo Mabonga akiandamana na mwenyekiti wa msitu humu nchini Job Chirchir amesema kuwa watafanya kampeni ya kuhamasisha wakazi kutokana na zoezi hilo kote nchini kwa kuwa hahitaji malipo ili kusajiliwa.
So there is no, like, if you're asking for academic qualifications, we don't need qualifications here. Hata saa hii kuna product, by the way, ukija kesho Bungoma utarealize ya kwamba kuna product ambaye ya bodaboda imeanzishwa ya kwamba wakikunywa mafuta sehemu moja wakifikisha lita fulani watapewa maybe cover their last resort. There is no qualification to us. We understand the product you want to take. Sisi tunakuhakikishia kwamba yale malipo ambayo umefanya katika any company, insurance company, they must be honored.
Job Chirchir amesema kuwa wataunga mwenyekiti wa bima yani Insurance Regulatory Authority humu nchini Mwambo Mabonga kupanda na kutunza msitu kwa manufaa ya wakazi wa taifa hili.
In my short stint at KFS, the last 8 months, I have yet to see a forest which has been planted, nurtured, mpaka iwe forest without the involvement of the communities around. So in the previous regime, there was a scheme to outlaw shamba system. Yet, in its place, we got absolutely no other method in which you can grow trees and nurture them to maturity.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.